Yohana sura 11 tuanzie mstari ule wa 19. Yohana sura ile ya 11 tuanzie mstari ule wa 19 mpaka mstari wa 26 nafikiri. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Unaona? Wamekuja kufanya nini? Kuwafariji. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Hakujua kwamba siku ya mwisho, mwisho mwenyewe ndio nani? Ndio Yesu yuko hapo. Atafufuka siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Haleluya. Haleluya. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Na wewe unaulizwa, je, unayasadiki hayo? Je, unayasadiki hayo? Je, unayasadiki haya? Je, unayasadiki haya? Kwamba Yesu yeye ndiyo huo ufufuo na uzima, na kwamba ikiwa utamwamini, hata kama utakufa bado utaendelea kuishi. Utaendelea kuishi kwa sababu yeye ndiyo huo ufufuo na uzima. Akiingia ndani yako, akiingia ndani yako, yeye aliye mwanzo na mwisho. Kumbuka ameingia yeye mwenye funguo za uzima na mauti. Ameingia mwenye funguo, mwenye uwezo wa kuifungia nje mauti, mwenye uwezo wa kufungulia uzima, mwenye uwezo wa kuifungia kuzimu isiyo na mamlaka juu yako. Yesu ambaye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ukimwamini huyu, huyu hata sasa yuko hai milele. Yuko hai milele. Hata sasa anafanya miujiza. Hata sasa anaokoa. Hata sasa anaponya. Hata sasa anatenda mambo ya ajabu. Oh, utayaona mambo ya ajabu maishani mwako. Utaona maajabu maishani mwako. Ndivyo ilivyokuwa. Akauliza, je, mnasadiki hayo kwamba Yesu ni mwisho wa matatizo? Kwamba matatizo yako uliyo nayo, ikiwa utamshirikisha Yesu, yeye aliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ikiwa utamshirikisha huyo, unaamini ya kwamba yeye ni mwisho wa matatizo? Walikuwa unasikia kina Martha wakawa hawaamini amini kama jinsi ambavyo na wewe huamini amini. Alafu kitu gani kilifuata? Mstari wa 38 mpaka mstari wa 44. Tunafupisha fupisha, tunarukaruka sehemu zingine. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Amekuwa maiti siku nne, ananuka sasa. Sikiliza, hivi tulivyo wanadamu tunaweza kuonekana tunapendeza sana hivi sasa jinsi tulivyo, kwa sababu bado tuko hai, kwa sababu bado una afya, una uzima, kwa sababu bado uko sawa sawa. Lakini shida zitakapokujia wewe huyo huyo basi sasa unaonekana ni mzuri, na kuna watu wanaona ni mzuri, utaonekana unanuka, utaonekana unanuka. Na wengine wananuka si kwa sababu wamekufa, bado wangali hai, wananuka kwa sababu ya matatizo walio nayo. Maana yake ni nini? Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa karibu na wewe. Hakuna mtu ambaye anapenda kukukaribisha. Ni kama una roho za kukataliwa. Kila mtu hakutaki, hakupendi. Maana ukiwa karibu na Zaidi ya matatizo ulio nayo unataka msaada kwake. Sasa watu wameshagundua kwamba huyu mtu ukiwa karibu naye, yani hana lolote zaidi ya kukushirikisha misaada anayohitaji. Kwa hiyo ni kama unanuka, watu wakikuona unatokea njia hii wanabadilisha njia, wanakwenda kushoto. Wakikuona unatokea kushoto wanakwenda kulia. Ni kama unanuka. Matatizo yaliyokuzingira, hali uliyo nayo, hakuna mtu anayekutaka. Lazaro yule yule ambaye walikuwa wanashirikiana naye, wanampenda, wanapendana naye, hawataki tena kuwa karibu naye. Ananuka sasa. Bwana, leo ni siku ya 4 tangu amekufa. Wewe sijui ni siku ya ngapi tangu umepata matatizo ulionayo. Ni siku ya ngapi? Katika ulimwengu wa roho ni kama unayenuka. Wengine mna matatizo ya miaka, magonjwa ya miaka, hata watu waliokuwa wanakusaidia hawataki kusikia tena habari zako. Wameshakuona wewe ni mtu ambaye unakuwa chanzo cha upotevu wa fedha zao. Unanuka. Ndugu, jamaa, wale walikuwa marafiki, tena wengine watu ambao uliwasaidia, watu ambao uliwasapoti katika mambo yao, sasa ukadhani ya kwamba itakuwa ni wakati wa wao kukuangalia wewe, hakuna anayekutaka, unanuka. Lakini Yesu alipopewa habari za Lazaro kwamba ananuka na ni siku ya 4, ndugu wale hawataki kuondoa jiwe, kwa sababu wanajua wakiondoa jiwe harufu mbaya itatoka kaburini. Sasa ananuka, hakuna mtu ambaye anataka kukaribia mahali pale. Yesu akasemaje? Hapa tuendelee na mstari. Akamwambia Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Hapo sasa ndio kwenye shida, maana ile harufu ya tatizo imekuwa kubwa kwa namna ambayo mtu anadhani kwamba harufu hii hata Mungu hawezi, tatizo hili hata Mungu hawezi, maana harufu imekuwa kali, tatizo ni kubwa, ugonjwa huu ni wa muda mrefu, shida hii watu wamejaribu kushughulika nayo imeshindikana, hata wameenda kuomba msaada sehemu mbalimbali wameshindwa. Ananuka sasa, ni muda mrefu. Yesu anawaambia ndugu zake Lazaro, sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Ndugu yangu, wewe amini tu. Nasema amini tu. Amini tu. Usiangalie ukubwa wa tatizo ulilo nalo na muda ambao umekaa na hilo tatizo. Wewe amini tu. Utauona utukufu wa Mungu. Amini tu. Utauona utukufu wake Bwana. Amini tu. Mwamini tu Yesu. Mwamini tu hivyo Mungu. Wewe amini tu. Amini tu. Utaona utukufu wa Mungu. Utaona utukufu wa Mungu. Yesu anawaambia ndugu zake Lazaro hapa kwamba mimi nimewaambia, iweje tena sasa mnaanza kuangalia habari za harufu? Iacheni harufu hiyo na itaisha. Lakini uwezo wa Mungu hauzuiwi na harufu ya kuoza. Nguvu za Mungu hazizuiwi na harufu uliyo nayo. Uwezo wa Mungu hauzuiwi na ukubwa wa tatizo ulilo nalo. Uwezo wa Mungu unaweza kufanya jambo lolote lile kinyume na fikra zako, kinyume na akili za kibinadamu, kinyume na unavyojua, kinyume na elimu yako, kinyume na pesa yako, kinyume na ufahamu ulio nao. Uwezo wa Mungu ni zaidi ya yote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini kibinadamu ni kwamba kama kuna harufu ya kuoza imetokea, maana ni kwamba tatizo limekuwa ni kubwa zaidi, na uwezekano huyu mtu kurudia uzima na uhai wake sasa ni ngumu zaidi, maana ameoza. Ameoza. Mstari ule wa 41 na kuendelea. Basi wakaliondoa lile jiwe. Sema wakaliondoa lile jiwe. Rudia tena. Wakaliondoa lile jiwe. Ngoja nikwambie, si kwamba Yesu alishindwa kuliondoa lile jiwe, si kwamba nguvu za Mungu zilishindwa kuliondoa lile jiwe, lakini miujiza ya Mungu Lazima mtu mwenyewe awe na sehemu ya kushiriki. Inaonyesha imani uliyo nayo na jinsi ambavyo umemwamini Mungu, na Mungu atafanya lile ambalo limeshindikana katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama mnaamini, liondoeni jiwe. Yeye akakaa pembeni. Nimekwisha kuwaambia, mkiamini mtauona utukufu wa Mungu. Liondoeni jiwe. Yeye akakaa pembeni akawa anasubiri. Nafikiri pale ndugu zake Martha walikuwa na mjadala kidogo. Sasa jamani, inakuwaje? Jiwe tunaliondoa au tunaliacha? Maana bwana mkubwa ameshasema tuliondoe jiwe, lakini ananuka sasa. Sasa tunafanyaje? Twendeni tu hivyo hivyo tuliondoe. Tukiliondoa mara moja tunasogea pembeni. Tuliondoeni tu. Sasa tutakaa hapa, tumeshaambiwa tuliondoe jiwe. Basi nafikiri baada ya hapo walikwenda wakaliondoa lile jiwe. Bila shaka harufu ilikuwa ni kali sana, lakini kumbe harufu ile iliyokuwa kali sana ndivyo walivyokaribia muujiza wao, ndivyo walivyokaribia ule muujiza. Harufu ilikuwa kali, maana jiwe limeondolewa, harufu lazima izidi, lakini kumbe sasa muujiza uko karibu zaidi, upo karibu zaidi, upo karibu zaidi. Aha. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Haleluya, haleluya, haleluya. Yule yule aliyekuwa ananuka, yule yule ambaye alikuwa kaburini siku nne, yule yule ambaye alikuwa ameoza, sasa kwa muujiza mkubwa amekutana na yeye aliye mwanzo na mwisho, amekutana na yeye Alfa na Omega, amekutana na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwenye uwezo wote na mamlaka yote, mwenye kila kitu, kila jambo liko katika uwezo wake. Anasema Lazaro, njoo huku nje. Unajua pale kulikuwa na makaburi mengi. Kulikuwa na makaburi mengi, maana ilikuwa ni sehemu kusikia. Kwa sababu kulikuwa na wengine wengi tu wamekufa siku nyingi, wako makaburi. Ilibidi Yesu ataje jina, kwa sababu yeye ni ufufuo na uzima. Angeweza kusema kwamba wote mlioko makaburini njoo huku nje, na wote wangetoka kwenye makaburi yao. Lakini pale ilikuwa ni maalum kwa ajili ya nani? Ilikuwa maalum kwa ajili ya nani? Lazaro. Wewe leo ndio Lazaro. Wewe leo ndio Lazaro uko hapa. Wewe leo ndio Lazaro uko hapa. Mungu amekuleta maalum hapa. Wewe ulikuwa unakuja hapa, mimi naenda kule kwenye nani, naenda kuangalia leo watu wanawekewa mikono. Ukijua kwamba leo wewe ndio Lazaro, Yesu anataka kukutoa kwenye kaburi. Leo anakutoa Yesu kaburini leo. Unatoka kaburini leo. Haleluya. Haleluya. Njia za Mungu sio za mwanadamu. Njia za Mungu sio za mwanadamu. Namna yake Mungu sio namna yetu sisi. Amen. Umekuja hapa ukijua anakwenda kushuhudia tu leo, lakini kumbe Yesu anataka kukutana na wewe leo. Yesu anakutana na wewe leo, akutoe katika kaburi ulilowekwa, akutoe mahala ulipo, akutoe katika tatizo ulilonalo, kwa sababu yeye mwanzo na mwisho. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni mwanzo na mwisho. Maana yake nini? Leo ni mwisho wa matatizo yako. Leo ni mwisho wa nguvu za giza zilizokutesa. Leo ni mwisho wa vifungo ambavyo imekuwa kuitumikisha. Leo ni mwisho wa magonjwa ambayo umehangaika nayo. Unajua Yesu ni wa ajabu sana. Yesu ni wa ajabu sana. Alikuwa anapita tu njiani namna hii, anakutana na Bartimayo kipofu ambaye alishakwenda kwa madaktari na waganga washindwa. Anakutana tu njiani namna hii, Bartimayo anaambia kwamba Yesu anapita, anamwambia mwana wa Daudi unirehemu. Hapo mleteni hapa. Unataka nini? Nataka Si njia zetu. Amen. Sio. Huenda ulikuwa ni mtu ambaye umekata tamaa katika mambo mengi na ukaambiwa kwamba tatizo ulilo nalo no way out. Huwezi kutoka hapo. Madaktari wakakwambia shida hii haitibiki, labda utakufa nayo, utakwenda nayo mpaka mwisho wa maisha yako. Au ukaambiwa jambo hili haliwezekani. Wakati mmoja nilikuwa na hospitali na ndugu yangu mmoja hivi ambaye alikuwa na matatizo ya figo. Kwa hiyo tukawa tunahudhuria kliniki pale ya figo Muhimbili. Na siku moja akaniambia, hebu ongea na yule daktari, tumeshakuja kliniki hapa sioni nafuu yoyote, hebu muulize, kwani hakuna dawa ambazo zipo kushughulika na hili tatizo? Hata kama ni pesa nyingi, wewe mwambie pesa tunayo, tutalipa. Nikaongea na yule daktari, nikamweleza vile jinsi ambavyo alielekeza yule mgonjwa ndugu yangu. Yule daktari akasema, sikiliza, asije akawaongopea mtu yeyote katika hatua hii ya huyu mgonjwa kwamba kuna dawa anaweza kupewa halafu ikabadilisha afya yake akawa mzima tena, haiwezekani. Kilichopo hapa, aendelee kumwomba Mungu, siku zake ziendelee kusogezwa namna hiyo na aendelee kuishi kwa matumaini, lakini hakuna dawa sasa hivi katika hatua hiyo ambayo inaweza kubadilisha hilo figo. Taarifa ile ilikuwa mbaya sana kwa yule mgonjwa, kwa sababu baada ya kuambiwa vile kwamba hakuna tumaini lolote, hazikupita wiki mbili, wakati alikuwa na nguvu zake tu, anatembea na kula na nini, lakini zile taarifa zilimwondolea matumaini kabisa na ikawa chanzo cha mauti yake. Sasa kwa wanadamu kuna taarifa nyingi kama hizo. Jambo hili haliwezekani, ugonjwa huu hautibiki, shida hii ilipofikia hakuna tena uwezekano wowote, hakuna uwezekano wa wewe kwamba sasa hivi kwa umri ulio nao kwamba unaweza kuolewa saa hizi, haiwezekani. Huwezi kupata kazi sasa wakati huu, huwezi kufanya hivi na hivi na hivi, haiwezekani. Nakwambia Yesu ni mwanzo na mwisho. Yesu ni mwanzo na mwisho. Yesu ni mwanzo na mwisho. Tumekuwa tukimwona Yesu akiponya kwa namna ya ajabu, watu wakifunguliwa, wakitolewa katika magonjwa yasiyoponyeka hospitali. Tunazo shuhuda nyingi, si kwamba tumesoma katika Biblia, tumeshuhudia wenyewe kwa macho yetu, tumeshuhudia wenyewe kwa masikio yetu, tumekuwa mashahidi wa mambo makubwa ambayo Yesu anayafanya. Leo ni zamu yako, leo ni zamu yako. Nasema leo ni zamu yako. Unaamini? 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 Amini tu, amini tu. Hata kama una vidonda vya tumbo vya miaka na miaka, chronic, sio malaria chronic, yani hiyo haitibiki, UTI chronic, ugonjwa wa moyo, utameza vidonge maisha yako yote yaliyosalia, utakuwa unameza hivi vidonge kwa ajili ya kuifanya hiyo pressure isipande. Utakuwa unaendelea kuhudhuria kliniki hii maisha yako yote yaliyosalia. Nakwambia leo Yesu Kristo anasema ni mwanzo na mwisho. Leo ni mwanzo na mwisho. Leo ni mwanzo na mwisho. Leo ni mwanzo na mwisho. Oh, wewe unajua haya mapepo ni ya ukoo wa kwenu. Ule ukoo wa kwenu, si unaona kuanzia fulani kwa fulani, akina bibi akina nani, ni mapepo, ni mapepo. Yaani haya ni ya kwetu, ni ya ukoo wetu. Oh, siyakubali mapepo, yaambie yarudi kule kule yalikotoka. Kule kule yalikotoka. Leo ni mwanzo na mwisho. Leo ni mwanzo na mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh, unajua ugonjwa huu, yaani si unaona tangu umezaliwa hii shida umezaliwa nayo, na watu wengi wanaamini kwamba shida kuzaliwa nayo maana ni kwamba utakufa nayo. No, hata kama umezaliwa nayo, leo ni siku ya mwisho. Leo ni tarehe ya mwisho. Unajua huu uvimbe ulio nao tumboni huu, kwanza watu wamekutisha kwamba ukienda kufanya operation ndio utakuwa mwisho wa maisha yako, na umekuwa ukiishi na shida na uvimbe. Mimi nakwambia hizo vimbe leo zinaondoka. Leo zinaondoka. Yesu ninayemhubiri hapa, yeye ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega. Hakuna neno lililo gumu linalomshinda.
Unaamini hayo? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Wenye hekima wakamfanya Yesu kuwa rafiki. Akina Martha wakawa wanaongea naye kirafiki hivi. Wakati wengine walikuwa wanapata shida kumwona Yesu, lakini sio Martha. Martha, Yesu atakuja nyumbani kwake Martha, ataongea naye, Bwana, kama ungalikuwepo nafikiri Lazaro asingekufa nini, lakini hata leo naamini yoyote utakayomwomba Mungu atakutendea. Ikawa rahisi kuonana na Yesu na kusikilizwa na Yesu, alikuwa rafiki. Kweli kwambie, hata leo Yesu anaweza kuwa rafiki yako. Yesu anaweza kuwa rafiki, akawa anasikia hoja zako, akakutendea vile unavyohitaji, kwa sababu yeye amekuwa nani? Amekuwa nani? Rafiki. Na kinyume cha rafiki ni nani? Kinyume cha rafiki ni nani? Oh Yesu, usimfanye Yesu kuwa adui yako. Na wengine pasipo kutambua wamekuwa wakimwendea Yesu na kuhitaji msaada kwa Yesu, wakati Yesu sio rafiki. Ndugu yangu, unaendaje? Kwa ujasiri gani? Kwa ujasiri upi unamwendea Yesu asiye rafiki yako? Na hao ni wengi sana. Kwa bahati mbaya hawajui, hawaelewi. Kumbe Yesu akiwa rafiki anaweza kufika nyumbani, ukaongea naye pale nyumbani, ukaondoka naye tena pale nyumbani, ukafuatana naye, ukaenda naye makaburini, kama jinsi ambavyo Martha wakafuatana, mmemweka wapi? Twende, ni rafiki yake. Yesu akatoa muda wake, akatoa muda wake akiwa na familia ya kina Martha, akaambatana nao, wakaenda mpaka kaburini. Kulikuwa na makaburi mengi, wakapita na makaburi, wakapita wakapita mpaka pale kwenye kaburi la Lazaro, wakamwonyesha kwamba kaburi la Lazaro ndio hili hapa, ndio hili, hebu liondoeni jiwe. Alichukua muda, halikuwa jambo la dakika moja au dakika mbili. Yesu anatoa muda wake kushughulika na familia ya Martha kwa sababu alikuwa ni rafiki. Unawezaje kumleta Yesu nyumbani? Nyumbani kwako, ashughulike na familia yako, alafu ukatoka naye hapo ukaanza kumzungusha kwenye matatizo uliyo nayo. Yesu ambaye sio rafiki, sio rahisi, sio rahisi. Mimi nakwambia kweli, sio nini? Sio rahisi, sio rahisi. Neema na kibali hicho alikuwa nacho Martha na Mariamu kwa sababu Yesu alikuwa rafiki yao, alikuwa rafiki yao. Pamoja alikuwa ni Bwana na Mwokozi, mwana wa Mungu, lakini alikuwa ni family friend. Yesu anaweza kuwa ni family friend kama unataka, akawa rafiki wa familia, anashughulika na wewe na familia yako na watoto wako. Pale ambapo utamchagua Yesu wewe mwenyewe au rafiki yako kama utamwamini. Ni rahisi tu. Ni jambo ambalo unalifanyia uamuzi kwamba mimi nami nataka Yesu awe rafiki wa familia yangu, ashughulike na familia yako na ndoa yako na kazi zako, biashara yako, watoto wako, nyumba yako, ulinzi wako, kila ulicho nacho. Yesu aliye rafiki yuko tayari kufanya hivyo. Lakini wengine pasipo kujua wanataka Yesu aweze kutuhudumia namna hiyo kama rafiki, wakati Yesu sio rafiki. Lazima kwanza ufanye uamuzi. Ili jambo ambalo mtu unalifanyia uamuzi wewe mwenyewe kwamba tangu sasa natoa maisha yangu kwa Kristo, uwe Bwana na Mwokozi maisha yangu, uwe rafiki, uje nyumbani kwangu, ushughulike na haja zangu na familia yangu. Yesu yuko tayari. Hata makaburini anafika Yesu. Alikwenda katika makaburi ya kina Martha. Yesu alikuwa ni rafiki. Wenye hekima wanafanya urafiki na wafalme. Wenye hekima zaidi watafanya urafiki na mfalme wa wafalme.
Hekima ambaye ataacha kufanya urafiki na Yesu. Alafu baada ya hapo tutaomba, nitamwambia Bwana, angalia watu hao ambao wana matatizo katika familia zao, wanayo matatizo katika maisha yao, lakini kama ilivyokuwa Martha na Mariamu wamekata shauri, uwe rafiki, husika na shida zao, alafu uone kama Yesu atahusika na shida ulizo nazo. Lakini kwanza pale ambapo Yesu ni rafiki. Wewe ambaye unataka mchana huu Yesu awe rafiki, umwamini kabisa, awe Bwana na Mwokozi, awe rafiki yako mpendwa wa kumshirikisha haja zako. Yesu yuko tayari kufanya hivyo, yuko tayari kufanya hivyo. Ni wanadamu tu, yeye alikuja kwa ajili ya ulimwengu wote, watu wote, awaye yote asipotee, bali wote wapate uzima wa milele, wote, watu wote. Anataka kuwa rafiki wa watu wote katika ulimwengu, lakini watu hawajamchagua Yesu kuwa rafiki. Tumekuwa tayari kuwachagua wanadamu wengine na watu wengine na sio Yesu. Mchana wa leo nakushauri, mchague Yesu awe rafiki, akuhudumie. Yeye ni mwanzo na mwisho. Anajua chanzo cha matatizo uliyonayo. Alijua chanzo cha matatizo ya Lazaro, alifahamu. Alijua mauti iliyokuwa inakuja kwa Lazaro, akasema ugonjwa huu sio mauti, nitakwenda nikamwamsha. Alikuwa anajua chanzo. Yesu anajua chanzo cha shida ulizonazo, anajua chanzo cha magonjwa ulionayo. Yesu anajua chanzo cha dhiki ulizo nazo, anajua. Ukimfanya kuwa rafiki, anao uwezo wa kuchukua muda wa kutosha wa kuhusika na wewe. Kama ndivyo anasemaje? Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu, sio kidogo. Anajishughulisha sana na mambo yetu pale ambapo anakuwa ni rafiki. Nani mwenye hekima? Wewe ambaye bado hujafanya uamuzi wa kumchagua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, awe rafiki yako, usipoteze nafasi hii. Huyu ni rafiki mzuri, hata kama umeoza kiasi gani, yeye hashiki pua kama mwanadamu, lakini anasema niondoe jiwe, nataka kumwondolea mtu huyu kuoza, arudi tena katika uzima na afya. Hata kama umekataliwa na ulimwengu wote, yeye yuko rafiki wa ajabu, Yesu. Wanadamu wameshindwa kushughulika na wewe, yuko rafiki wa ajabu Yesu. Mchana wa leo, kama unataka huyu Yesu awe rafiki yako, umwamini, ahusike na matatizo ulionayo na magonjwa yasiyoponyeka na mambo yaliyoshindikana, nyosha mkono wako, nataka nikuombee mchana huu. Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Nyosha mkono wako tu pale ulipo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki wewe ambaye ni mwenye hekima. Hii ni hekima. Hii ni hekima zaidi ya hekima duniani. Sogea hapa mbele, nataka nikuombee. Sogea hapa. Sogea hapa mbele. Wewe umenyosha mkono, sogea hapa. Mungu akubariki sana. Njoo hapa mbele.
Sehemu ya
Yesu awe rafiki yako.
rafiki yangu wewe katika safari yangu natembea
Amen. Njoo tu, nakusubiri, njoo tu. Huyu ni rafiki mzuri sana.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu
Oh, Yesu ni rafiki Sana wewe ambao mchana huu wa leo Roho wa Bwana amekupa hekima ya kumchagua Yesu kuwa rafiki yako. Nyosha mikono yako miwili juu, niombe pamoja nawe. Halafu fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega. Nimelisikia neno lako, nimeliamini. Wewe ni rafiki wa ajabu, wewe ni rafiki wa ajabu. Ulikwenda nyumbani kwa kina Martha kwa ajili ya rafiki yako Lazaro, kwa ajili ya rafiki yako Lazaro, ukasema ugonjwa huu sio mauti, ni kwa utukufu wa Mungu. Ukaenda mpaka kaburini, ukatumia muda mwingi katika familia ya Martha. Bwana Yesu, ni kwa sababu Martha, Mariamu na Lazaro walikuwa rafiki zako. Nimesikia habari zako, nami ninakuja mbele zako Bwana, ninatoa maisha yangu kwako Yesu. Uwe rafiki mwema kwangu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Damu yako Yesu iliyomwagika msalabani inioshe na kunitakasa, nioshe dhambi zangu, nisamehe maovu yangu. Kuanzia sasa, wewe Yesu uwe rafiki yangu, uwe rafiki yangu, uwe rafiki yangu zaidi ya marafiki wote walio wanadamu. Uhusike nami, maisha yangu, familia yangu na yote yanayonihusu, uhusike nayo Yesu. Wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni rafiki wa ajabu. Asante Yesu, ninakusihi rafiki yangu Yesu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Wewe ni rafiki yangu, nisaidie, niponye, nifungue, niweke huru, nisaidie na yote yaliyoshindikana kwa wanadamu. Na kuja kwako leo, rafiki yangu, mwanzo na mwisho, nisaidie, nisaidie katika jina la Yesu, amen.
Rafiki yangu, mwanzo na mwisho, nisaidie, nisaidie kwa jina la Yesu. Amen.
Sasa ninaomba kwa ajili yako ili uamuzi uliofanya, huyu Yesu ambaye umemchagua kuwa rafiki leo, urafiki huu ukaendelee kudumu na kudumu na kudumu mpaka mwisho wa maisha yetu. Amen. Yeye amesema wewe yote yule ajaye kwake hatamtupa nje, hamkatai hata mtu mmoja kufanyika kuwa rafiki yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Mungu rehema kwa ajili ya watu hawa, wamelisikia neno lako, wameliamini. Wewe ni mwanzo na tena ni mwisho, ni Alfa na tena ni Omega. Hakuna neno usiloliweza, hakuna neno lililo gumu. Na zaidi ya yote Bwana, unahusika sana na wale walio marafiki zako, kama jinsi ambavyo ulihusika na kina Martha, Lazaro na Mariamu. Bwana, wangu ninakusihi Mungu rehema, watu hao ambao wamefanya uamuzi huu mchana huu wa leo, Bwana ukahusike nao, ukahusike na maisha yao, ukahusike na familia zao, kazi zao, ukahusike na kila wanalolifanya kwa mikono yao, na ikiwa uko uharibifu ambao upo katikati yao, huenda watu hao wananuka kama Lazaro alivyokuwa ananuka. Bwana Yesu, ukawaambia watu wale kwamba waliondoa jiwe wauone utukufu wake Mungu. Watu hao wameliondoa jiwe, wamechukua hatua ya kuaminika, wamekuja mahali hapa Bwana. Basi wakati tunapokuwa tunaomba, Mungu mwenye nguvu, Bwana uweza, kila kilichoinuka juu ya maisha ya wamama hawa na wababa hawa, Bwana husika nao. Lolote lile ambalo limeinuka, huenda walikuwa wameoza, wananuka. Wewe yote ambaye yuko mahali Bwana Anajihisi kwamba ana shida kama hiyo ya uharibifu. Maombi haya ambayo tunakwenda kuomba sasa, wafungue kabisa na kuwaweka huru kabisa katika jina lako Kristo.